Tutaenda case by case, kila mmoja ataeleza scenario yake na yeye tutaitolea maamuzi kutokana na scenario husika au mazingira husika. Sisi tumefahamiana vizuri.
Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban amefanya kikao na wakulima wa zao la karafuu waliokamatwa kwa makosa mbalimbali yanayohusisha utoroshaji na ukiukwaji wa sheria juu ya uuzaji na usafirishaji wa mazao ya karafuu kisiwani Pemba. Kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi za ZSTC huko Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambacho kimehusisha wakulima wa zao la karafuu, kikosi cha kuzuia magendo KMKM na maafisa kutoka shirika la ZSTC ambao ndio wanunuzi wa zao la karafuu visiwani Zanzibar. Wakulima hao wakitoa maelezo juu ya makosa yao mbele ya Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban, wamesema makosa hayo ni kutokana na suala la muda uliopangwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia ni changamoto za usafiri wakati wa kusafirishia bidhaa hizo.
Wakati tupo njiani tunaendelea na safari, tunatoka shambani, usafiri wetu uliharibika. Kwa hiyo tukahangaika na usafiri mpaka ulipofikia muda ambao ule usafiri ulitengeneza na ukakubali, tukaanza safari ya kuelekea zetu nyumbani. Lakini tulipofika maeneo ya Bahanasa tukakamatwa na KMKM ambaye alikuwa ni afisa wa KMKM pamoja na wenzake wawili. Na walipotukamata pale wakatuuliza maswali, tukawajibu kwa jinsi vile ambavyo walituuliza yale maswali, wakatuambia kama tuelekee zetu kambini. Tukaondoka pale Bahanasa mpaka tukafika Daya, tukaweka mzigo pale pamoja na usafiri wetu. Wakataka zamana ambayo inatoka kwa sheha, barua itutoe sisi pale, lakini tuache kila kitu chetu. Na sheha baada ya kupigwa simu alikiri ni kweli kama hao vijana mimi nawatambua na wana mashamba hiyo sehemu ambayo wametokea, yote alikiri. Na tukaambia usafiri wetu sisi ulikuwa umeharibika, na tukaonesha ushahidi wa mikono kama tulikuwa tunatengeneza usafiri.
Baada ya kushatoka kondeni kwangu, bahati mbaya au nzuri, niliharibikiwa na chombo vile. Nilikuwa na chombo cha pikipiki na nilichelewa kule kwa ajili kwa kulikuwa na karafuu zangu nyingine hazijakauka. Baada ya kushakauka, nikatoka na karafuu zangu zile kidogo kwa ajili ya kwenda nyumbani kwangu. Kufika njiani ndo nikatokea na hilo tatizo, nikarekebisha. Mimi sikuweza tena kutokana na usiku ule, nikaingiliwa na usiku, sikuweza kurudi tena nazo kambini kwa vile naenda kwangu. Na taratibu hiyo ya kuwa ukate kibali ya kwa kuwa unaenda nyumbani kwako, sikuwa nayo nini hiyo, na taratibu nilikuwa siifahamu.
Nilikuwa nanunua karafuu kavu. Kwa bahati kuna zile karafuu kavu za pishi moja, pishi mbili, mwisho pishi tatu mtu anatuuzia, kwa sababu kuanzia pishi tano mtu hauzi mwenyewe. Bahati siku hiyo tunataka kwenda kuzichambua mataka, ndio kwa bahati katokezea askari wa KMKM. Wakatuchukua, wakatupeleka kambini kwao maeneo ya Tundaua kule. Wakachukua KMKM kule, zikakaa kwa muda kama wiki mbili mpaka wiki tatu, tukapigiwa simu kwamba sote ambao tumekamatwa na karafuu tuende kule. Kwa bahati tukaenda, tukaelezewa maelezo pale, tukahojiwa maelezo fulani, tukawa tunajibu. Baada hapo akachukua zile mzigo, akamwambia huu mzigo tunaochukua tunaenda nao Wete, tukiwa tayari tutakupigieni simu, mtakuja kusikiliza matokeo ambayo yatatokea. Kaambia heri inshallah. Kwa bahati akachukua namba zetu za simu. Kwa bahati jana nikapigiwa simu mimi, nikaambia inshallah mimi kwa bahati niko karibu karibu hapa pana Wete, nitakuja kusikiliza hayo matokeo.
Naye afisa wa KMKM ameelezea na kufafanua juu ya uelewa wa suala la magendo, huku akiwaasa wananchi kuachana na tabia hiyo, kwani ni kosa kwa mujibu wa sheria.
Kusafirisha au kuingiza kwa lengo la kuikosesha mapato serikali au kwenda kinyume na utaratibu wa sheria. Hayo ndo atakuwa ni nini? Magendo. Kwa maana hiyo, hata kinachosafirishwa katika barabara hii, aidha kwa njia ya Vespa, baskeli au kwa njia yoyote ile, kikaepuka utaratibu wa kisheria au kikaepuka kulipa kodi, kwa mujibu wa sheria yetu, hayo yatakuwa ni magendo. Na utaratibu wa kusafirisha karafuu kutoka kwenye shehia moja na shehia nyingine, nafikiria unaeleweka. Lazima upate kibali cha mheshimiwa sheha.
Ili akuruhusu usafirishe karafuu zako kutoka shehia moja kwenda shehia nyingine. Huo ni utaratibu. Lakini ukikosa utaratibu huo hapo, kwa mujibu wa sheria yetu, hiyo itakuwa ni magendo.
Mheshimiwa Waziri Omar, baada ya kumaliza kwa kikao hicho, ameagiza kwa baadhi ya wakulima kuendelea kuuza mazao yao kutokana na makosa hayo, huku akisema serikali haitomvumilia mtu yoyote atakayekwenda kinyume na utaratibu uliowekwa katika uuzaji wa zao la karafuu visiwani humu.
Kwanza niwapongeze wenzetu wa KMKM. Mmefanya kazi nzuri, mmehakikisha kwamba katika kila scenario mpo na mmeeleza vizuri sana sheria yenu. Nini mna consider kama magendo na nini mna consider kwamba huu ni uvunjaji wa taratibu. Na wamewasikia, na nataka na nyinyi mkawe mabalozi wa wengine. Na wamesema wenyewe KM, wakikukamata njiani una kibali cha sheha cha kuhamisha kutoka kituo kimoja kwenda kingine, hawana shida na wewe, sababu sheha anafaa. Maanake huyo sheha naye hatatoa kibali hicho usafirishaji huo ukafanyika usiku, au sivyo? Kama sheha anaelewa taratibu. Tumefahamiana vizuri? Sasa huwezi kuambia hata kama unacho kibali cha sheha, tukikukamata usiku tutaona wewe ulikuwa una nia ovu. Safirisha mapema mchana upate kibali cha sheha kwamba bwana, mimi natoa kambini napeleka sehemu fulani. Lakini jingine nitumie fursa hii, afisa mdhamini, ukae na masheha. Hii tabia ya kutoa hivi bila ya wao kujiridhisha kwamba huyu mtu anayempa hii ithibati anakwenda kuuza karafuu ambazo amezichuma mwenyewe, masheha watakuwa wanaturasimishia magendo. Sisi tumefahamiana vizuri? Watakuwa wanaturasimishia, wanatuhalalishia haramu. Manake leo kwa mfano yule bwana, nani jina lako? Hassan. Hassan angekutwa na hiki wangemfanyaje? Yeye mwenyewe anajua kwamba anazinunua kwa vikombe, au sio? Lakini angekuwa na hii wangemfanyaje? Na yeye asingekamatwa na KM, si angeenda kuchukua hii kwa share? Kwa hiyo mkae nao.